Wapenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Bwana Mlevi Mwenye Busara, kwa haraka haraka, labda kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, labda anaona kitu rahisi sana, labda mchekeshaji wa kwenye maigizo anaweza akasimama kwenye stand up comedy na mchekeshaji wa live stand up comedy anaweza pia akashiriki katika movies. Hii imekaaje upande wenu? Ni kweli ni rahisi kama watu wanavyofikiria ama kuna changamoto zipi?
Ni rahisi kwa stand up comedy, mchekeshaji wa stand up comedy kufanya movie, lakini ni ngumu huyu wa kwenye maigizo kuja kwenye stand up comedy, kwa sababu stand up comedy ni ngumu, ni comedy ambayo ni ngumu. Ndio maana hata ukiangalia ina wachekeshaji wachache sana. Ukiangalia katika Instagram na mitandao mingine ya kijamii, wachekeshaji wamekuwa wengi, lakini ni wachache sana ambao wanafanya stand up comedy, ambao wale wanafanya unaweza ukamleta hapa akashindwa, kwa sababu hii ni comedy ambayo majibu yake unayapata hapa hapa. Yaani kama hujachekesha ni hapa hapa, na umechekesha unatoka na majibu yako hapa hapa. Sasa mimi ni rahisi sasa hivi ukiniambia niigize hizi comedy za kawaida za maigizo nitaweza, lakini yule ambaye anaigiza kule kawaida ukamleta kwenye stand up comedy, sio ya kuamka tu na mimi nataka nifanye stand up comedy ukaja ukafanya. Inahitaji kwanza kipaji na uelewa na uijue na iwe ni talent kabisa kwako. Kwa hiyo wengi wanaofanya stand up comedy ambao wanafanya vizuri ni wale ambao ni talent yake kabisa. Sio tu yule ambaye mimi kwa sababu nachekeshaga basi na mimi nifanye.
Mara ya mwisho mwaka jana kwenye tuzo za Shinyanga Golden Awards tuliona performance yako ilikuwa nzuri, lakini sio nzuri sana ukikompare na ya leo. Maandalizi, nani alikuambia kwamba hapa uliteleza, inabidi uongeze nini, ufanye nini? Imekuwaje leo umeonyesha kiwango cha hali ya juu, kiwango kikubwa sana? Nini ambacho kimekubadilisha leo ukaamua kuja na performance kubwa sana jioni ya leo?
Kwenye ile ulioisema, maandalizi yangu yalikuwa ni mazuri, lakini kilichosababisha performance iwe vile kwanza ni muda. Muda ambao mimi nilipanda pale tayari ulikuwa umeenda, alafu watu walikuwa wameshaanza kuondoka. Kwa hata mimi nilikuwa nimedelay kupanda, lakini kwa sababu nilikuwa ni taratibu tu kwamba nipande, ilibidi nipande. Kwa hata nilichokifanya sio kile ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa siku ile. Ndio maana kama uliweza kuja baada ya ile event iliyofuata, nilifanya vizuri zaidi ya kule. Kwa hiyo ni muda tu pia, kwa sababu sisi huwa unakuwa umeandaa kwamba leo nitapiga seti yangu hii, itatoka hapa, itaenda hapa, itaenda hapa. Sasa na sisi ili tu enjoy tukiwa hapa lazima audience tuione. Sasa ukija hapa ukafika unaona audience inanyenyuka inaondoka na nini na nini, inakuwa bored kidogo kwako. Kwa kama ni mchekeshaji unaona hapa naweza nikapiga seti zangu kali zikafa. Kwa ni bora uchukue zile za kubumba bumba za hapa na pale uweke tu ili waliopo enjoy basi.
Mkurugenzi wa Holy Smile na taasisi yake walikuona wapi wewe mpaka wakakuamini na kuja kushirikiana nao katika kazi yao na taasisi yao?
Mimi sio mtu ambaye nimejificha sana, naonekana kwa sababu nafanya vipindi vya TV, lakini pia kuna vipindi vya TV ambavyo tunafanya vya maigizo na wenzangu akiwemo Masai Longido na Mayo Mayo. Lakini pia kuna kipindi cha TV ambacho tunafanya kinahusiana na stand up comedy pia. Yeah. Kwa hiyo nadhani katika kufuatilia kule pia, kwa sababu sijaanza leo, tumeanza muda mrefu, ni miaka. Lakini pia kabla ya kuja kwenye Holy Smile, mimi nafanya kwenye majukwaa tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo alipoona kwamba kunahitajika nafasi ya mtu kama huyu, kwa hiyo yeye aliona huyu nikimchukua nikamweka hapa tutafanya kazi vizuri.
Vision yako ni nini? Vision ya Mlevi Mwenye Busara ni nini?
Ile ni kubwa sana kwa sababu ile Mlevi Mwenye Busara kwanza inasimama sehemu nyingi sana, na nikiwa kama Mlevi Mwenye Busara, lengo langu kubwa mimi ni kuwabadilisha watu kutoka katika zile hali ya tabia walizokuwa nazo kuwa katika tabia nyingine. Lakini pia Mlevi Mwenye Busara ni kitu ambacho nakifikiria kifike mbali zaidi, kwa sababu ndio kimenitengenezea brand ambayo mpaka sasa hivi mimi ninayo. Ya, kwa kuna watu waga wananiulizaga, sasa wewe ni mlevi, tukikuona kwenye TV unaongea umelewa, lakini ukija hapo unaongea kawaida. Sasa hapa bana panahitajiki vitu vingi sana. Hapa panataka wewe wewe kama wewe. Ukiona mtu kaja hapa kama vile anafanya Masai, anatumia lafuzi, anatumia akili nyingi sana. Kwa sababu mimi ukiniambia hapa nichekeshe huku naongea lafuzi ya kilevi, kuna muda nitahama tu. Nitarudi kawaida. Ya, kwa hiyo mimi pia na malengo makubwa kufika mbali zaidi ya hapa nilipo. Kwa sababu pia sisi tunaitangaza tasnia ya comedy, hasa stand up comedy, na tuko wachache. Kwa hiyo hichi kijiti kila mmoja anatamani awe wa kwanza kukifikisha mbali. Na mimi nafikiri hii ni kila mmoja anatamani hivyo, na mimi ni miongoni wao.
Neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia tunaomba ututajie page zako waweze kukufuatilia na kukupata katika mitandao ya kijamii.
Neno moja kwanza, waendelee kufuatilia event ambazo zinaandaliwa na Holy Smile.
Kila mwezi, na Holy Smile inafanya kila mwezi na kila baada ya mikoa tofauti tofauti. Ya, lakini pia neno lingine pia nawashukuru wote wanaonifuatilia kupitia vipindi vyangu, lakini kwa wale ambao wanakuwa wananialika kwenye eventi zao pia, ya, wategemee vitu vingi vizuri, kwa sababu mimi nashukuru Mungu sijawahi kufika kwenye jukwaa nikaboa, sijisifii, lakini kwa sababu namtanguliza Mungu alafu akili yangu nimeiweka sana kwenye comedy. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navitegemea na siwezi kuangusha mashabiki. Instagram natumia mlevi mwenye busara _tz. YouTube natumia Mlevi Mwenye Busara. Facebook natumia Mlevi Mwenye Busara.
La kizushi, ni kweli mama yako alikuwa akupi chakula kipindi kidogo? Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, huyu alikuwa ni Mlevi Mwenye Busara kwenye bonge moja la show ambalo limeandaliwa na Holy Smile Company Limited 2022, wanakuambia Talents Unlimited. Hii ni Kalungwa TV. Kupitia YouTube tunafahamika kama @KalungwaTV, lakini Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama @kalungwa_tv. Mimi kupitia Instagram page yangu nafahamika kama amofficial_kababa. Inakuwa vyedi, nyuma ya kamera yuko Due Special Eye. Till next time.